Mama, umekuja na nani? Ulikuja na nani?
Mimi nimekuja na huyu dada, yeye ndo ameniambia nimlete Arusha kwa sababu najua Arusha. Mimi nimemleta huku Tanzania, hajawahi kufika.
Aha.
Akaniomba, wewe unajua Tanzania, unaweza kunipeleka? Nikamwambia mimi sina hela, kama utawajibika mimi nitakupeleka na tutafika, tutaulizia, lakini hapa nilikuwa sikujui.
Hapo ulikuwa ukujui.
Nilikuwa sipajui kabisa, lakini nimeshapita nikienda Tabora, lakini hapa mahali nilikuwa sipajui.
Kwa hiyo ukaweza
Lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuulizia, tumempata kijana mmoja anaitwa David hapo stendi, ndio wa kwanza akatuliza, mnaenda wapi? Huyo kijana ndo ametuongoza, atuambia nyinyi mmepona, mimi nilikuwa mgonjwa na saizi mnaniona. A very nice boy and handsome, clean. Hata nimemuona hapa.
Akakuleta.
Akatuambia ingieni gari hii, na dereva akaambiwa wapeleke hawa wamama mpaka kituo cha Ngurumo. Tukateremshwa, ndio tukaonyeshwa njia, tukaja tu, hatukuuliza. Moja kwa moja tukifika hapo ndio nikaona, nikapiga nduru, Ngurumo ya upako, tushafika. Nikamwambia Mungu asante. Huyo akakimbia akasema mimi naingia, haleluya. Nikamwambia Yesu ni Bwana. Tukakutana na Pastor Susan, ndiye aliyetupokea. Haleluya. Yeye ndo aliyetupokea jana.
Hebu kabla sijaongea na wewe kuna kitu nataka kuongea na wewe, mpe huyu kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe wapendwa.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa kweli nilipoangalia kwa YouTube nikaona Joe David, niliona nimepona. Nilikuwa na shida.
Ngoja kidogo. Mama unalia, pole, usilie. Mungu amekuleta hapa ili upone.
Amen.
Amekuleta ili upone.
Ndio.
Amekuleta hapa ili kukuponya na misiba yako. Narudia, amekuleta hapa ili kukuponya na misiba yako.
Mizigo uliweka jana hapa.
Misiba yako.
Amen.
Jamani, nikisema misiba si mnaelewa?
Ndio.
Misiba yako amekuleta kukuponya. Naona makaburi kaburi mengi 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 makaburi. Mama, naona makaburi, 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 makaburi yanapangana, yanapangana, yanapangana. Watu waliokufa kufa, watu waliokufa kufa, vitu vifo vinatokea. Mama, unanisikia?
Sikia,
Si unanisikia ninachoongea? Naona makaburi, watu waliokufa kufa wamepangana. Kuna vitu ambavyo mpaka wewe mwenyewe umechanganyikiwa uelewe. Kuna laana fulani kama laana ya ukoo ambayo inafuatilia watu katika familia yenu.
Kweli.
Unalisemeaje hilo?
Ni kweli.
Kweli nini mama? Nimeongea unabii, umesikia? Ongea.
Mi kwa kweli nateseka sana, yani hata sielewi naishi maisha gani. Nashukuru tu kwa kuamka, hata nilivyoona hiyo picha nilikuwa naizumu naeka, naomba ndo nikapata amani. Nilikuwa sina amani, alafu usingizi nimekosa, yani nateseka, yani hata sielewi, sijui nielezeje. Nimepata shida, lakini nimeshukuru nilipofika hapa. Nikasema vile nimekanyaga hapa jana, nililia kwa hii madhabahu. Nikamwambia Mungu, huyu Mungu wa Joe David ndio ataniponya mimi.
Ngoja, unaongea mama, unaongea mambo mengi. Nimekupa neno la unabii. Jamani, si mmenisikia? Mama, umeolewa na watu wangapi maishani?
Wengi.
Mama, uliwahi kuolewa na watu wangapi maishani?
Niliolewa nikaachika, nikakaa tena na Bwana nikakaa. Yaani kwa kweli sikuona mafanikio, nikaachana.
Sikuolewa ndoa.
Sikuolewa ndoa.
Mama, labda tuelewani Kiswahili au mimi?
Sijui hata nisemeje.
Kwa hiyo ulikuwa na mwanaume mmoja maishani.
Yule mmoja ndio aliyeniambia atanioa.
Hakuna mwanaume mwingine tena.
Nilikuwa nao wengine. Nilikuwa
Hukuwa na mwanaume mwingine aliyokuja juu yako tena.
ndio nilikuwa nao baba, badala ya kuniacha sita wakafa wote.
Wangapi? Hebu rudia, 6 wakafa wote.
Wakafa wote. Wale
Unaona nisema kuna nini? Unasemaje mama? Mimi nakwambia mambo mengi, kwa hiyo wewe zungumza kila kitu wazi. Mama anasema aliolewa na mtu mmoja. Si ndio umesema hivyo?
Mmoja alivyoniacha, hao wengine walivyokaa nao hawakunioa ile kisheria, sababu wakati nilikuwa bado ni msichana.
Achana na kuolewa kisheria bwana.
Tunaongelea mahusiano.
Mahusiano.
Nikisema mahusiano unaelewa? Unaelewa?
Nimeelewa.
Kiswahili hicho kinaeleweka? Kinaeleweka eh? Na wewe vipi?
Mimi nakielewa.
Nakuuliza na wewe vipi mahusiano yako?
Mimi yangu sio mazuri.
Mama amesema ukweli, sasa mimi yangu sio mazuri kwa kweli. Hebu ongea haraka haraka, naona wewe umenielewa kwa
Yangu sio mazuri mtumishi. Mimi ndoa yangu iliharibika tangu 1905. Mwaka ni wa 17, hajui ninakula nini, watoto wanakula nini, na nyumba alinifukuza nikaingia serikalini, na bado niko mpaka leo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimekuja hapa kwa upako.
Sasa mama, si umeona eh? Huyu ameongea mara moja straight.
Niko peke yangu.
Uko peke yako?
Yeye ndo
Uko peke yako unasema? Maana nakuona. Unasema uko peke yako?
Niko peke yangu babangu, sababu yule mzee hayuko hapa.
Yuko wapi?
Yuko Switzerland.
Anakusaidia?
Wanisaidia.
Kwa hiyo ni mtu wako? Hebu kujeni hapa. Kujeni karibu. Nataka kumalizana na nyie hapa hapa. Sawa? Hebu ongea hiyo kwenye mic wasikie.
Wacha tumaliziwe hapa hapa, kwani kuna aibu gani?
Kabisa. Sasa nataka kusema hivi, kuanzia leo roho ya kuachika achika na roho ya vifo ifutike kuanzia sasa. Kuanzia tarehe ya leo natamka kufunguliwa kwenu kuanzia sasa, na kuanzia leo iwe baraka kwenye maisha yenu. Kuanzia tarehe ya leo natamka nguvu mpya ije juu yenu. Pokea kufunguliwa kwenu, imekuwa kwenu. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Unasema mpe mic aongee, mama anaongea kwa uchungu.
Jana nilisema mimi hata asiponigusa, lakini nikimuona tu mimi nimepona. Na ugonjwa mimi nimezunguka Uganda, KCMC wakaniambia ni ugonjwa wa kurithi.
Hallelujah.
Nikamwambia Yesu nimekataa, najikuna mwili mzima, mwili mzima, miaka 26 leo nimepona.
Umepona, umepona.
Haleluya, amen.
Umepona kabisa. Mbele ya nabii mkuu umepona kabisa. Swari kuu. Swari kuu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Umefunguka, umefunguka. Basi